Uboreshaji wa mitaala utaleta ajira baada ya miaka 10. Tuvute subira. Jingine sasa nije kwenye maombi kwenye huo upande wa elimu. Mheshimiwa Mwigulu, nimefurahi sana kwamba upo hapo. Swala la madeni, ni kuombe sana sana Mheshimiwa Waziri, chonde chonde. Mimi napenda bado nirudi kuwa mwakilishi wa vyuo vikuu. Nikuombe Mheshimiwa Mwigulu chonde. Ningekuwa hapo karibu labda ningekupiga magoti au ningegalagala kama wanavyofanya Wangoni. Nikuombe Mheshimiwa Mwigulu, madeni ya wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu, hebu malizane nao. Nitoe mfano, ushirika pale chuo cha ushirika wanakudai bilioni 1.1, lakini ukienda SUA wana madeni, ukienda UDOM wana madeni, ukienda Open University wana madeni. Hebu malizana nao, malizana nao hao watu wanafanya kazi kwa utulivu, hutaweza kusikia sijui kuna migogoro au wanagomagoma. Na kuona unaandika hapo na kushukuru, kalifanyie kazi hilo swala. Lakini pia serikali kwa ujumla tukaangalie sana retirement age. Bado waadhiri wanalalamika, hasa maprofesa. Vyuo vyetu nimekuambia mara nyingi hakuna maprofesa. Mheshimiwa Mwigulu, tulikuwa wote pale chuoni wakati wewe unasoma PhD, tunagongana gongana kwenye kodi. Maprofesa ni wachache mno, unapishana tu na assistant lecturer. Retirement age muiangalie. Nimesema hivyo kwa sababu naamini waziri wa utumishi yupo, Mheshimiwa Simbachawene ananisikia. Tuangalie retirement age ya wahadhiri. Ubongo hauzeeki haraka. Kwa hiyo tuangalie, na mtu akiwa profesa au daktari kule chuo kikuu hubebi mizigo, hubebi matofali kule, ni akili tu inafanya kazi. Kwa hiyo niwaombe muangalie retirement age hiyo. Lakini jingine, upande wa elimu wenzangu waliongea, niwaombe sana tuangalie namna gani tunaondoa kuamsha watoto saa 10 ya usiku, watoto wa chekechea mpaka darasa la 3. Tufanye kama wenzetu. Wenzetu Korea, Japani wanaanza masomo saa 3, mbona wanafanya vizuri? Hawa watoto wadogo kuwabeba saa 10 ya usiku kwenye magari. Nimelisema hilo na mwenzangu alilisema, nafikiri ni Neema. Niwaombe jamani, hili tuliangalie, litatuletea balaa, litatuletea balaa. Tuangalie kabisa hawa watoto wanaosoma, hao watoto wadogo wapelekwe shuleni kuanzia saa 1:30, lakini sio saa 12. Wenye mashule wanapenda kupata, wanapenda wao wanawabeba tu kwenye magari, lakini waangalie na akili ya watoto. Hilo naona nime
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.